Karibu tena ndugu mtazamaji wa BNH TV, VEO TV katika kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha burudani. Kama unavyojua kwamba BNH VEO TV ni channel ambayo inakuletea vitu tofauti tofauti vya entertainment, news na kadhalika. Sasa siku ya leo nimepata bahati ya kukutana na kundi ambalo linajiita
Genius. Genius, Genius.
Yeah, Genius Crew.
Ongeni basi kwa sauti, mbona kama mko wanyonge, mjala nini? Hebu semeni kundi hilo linaitwaje?
Genius Crew, Genius Crew.
Linaitwa
The Genius Crew.
Yep, ni kundi ambalo wanajiita Genius, yeah, au kwa Kiingereza unaweza kusema kwamba Genius Crew. Ni kundi ambalo lina malengo ya kufanya mapinduzi ya kimuziki nchini Tanzania, na wamesema kwamba wamekuja kuyafunika makundi yote ambayo yanapatikana Tanzania, especially kundi la Mabantu. Wanasema kwamba ni hawa jamaa Mabantu lazima watakaa. Yaani Mabantu waseme kwamba huu muda wao umeisha, muda wao wa kuhit, muda wao wa kutrend ndio umefikia mwisho, kwa sababu hawa jamaa wamekuja kuwafunika Mabantu. Au nyinyi mnasemaje washikaji zangu? Kwanza kabisa kabla yote, ngoja wajitambulishe, afu nitajua kitu kingine ambacho kitaendelea. Oya, inakuwaje mzee baba?
Eh bwana, kama ka
Au sio? Nyote kwa pamoja mnaitwa
The Genius Crew.
The Genius Crew.
Yeah, The Genius Crew. Sasa wewe hapa tunaomba tujue jina la mtu mmoja mmoja. Wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Boss Kise, Boss Kise.
Ah, Boss Kise au sio?
Yeah, sure.
Nifikiri nataka kusema kwamba Boss Lady.
Hapana, hapana, hapana. Boss Kise.
Okay, ndugu yangu unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Dully Brown TZ.
Dully Brown TZ.
Yeah, Dully Brown TZ.
Kwa nini umejiita Dully Brown na unajua kwamba kuna msanii anaitwa Dully? Okay, kwanza kabisa naweza nikasema kwamba ili haya majina ya Dully Brown ni majina ya muunganiko ya wasanii ambao tayari wameshachomoka wawili. Kuna msanii anaitwa Brown anatokea Kenya na tuna mfalme wetu wa Bongo Flava anaitwa Dully Sykes. Kwa nini umeamua kujiita Dully Brown?
Yeah, nimeamua kujiita Dully Brown kwa sababu mimi kwanza naitwa Abduli yani. Umeona yo ko kwenye Dully ndo unapata Abduli yani. Umeona Brown kama kinogesho fulani hivi yani.
Ah, kinogesho.
Yeah.
Sasa kwa kujiita hayo majina mawili ambayo ni combination ya majina ya wasanii wawili ambao ni maarufu, au ni kwamba itakuletea matatizo kwamba watahisi kwamba unawakopi?
Da, hamna, sijaona shida yoyote yani. Umeona hakuna shida yoyote. Ya, ni jina fulani hivi limekaa kiswaga, so kikubwa tuangalie harakati tu yani.
Au sio? Hebu nigeukie kwanza kwa huyu hapa mshikaji wangu. Wewe mshikaji wangu na umenisema kwamba unaitwa Boss Kise. Sasa mimi ningependa kujua kwamba wewe ni bosi wa pesa au ni bosi wa mistari?
Jina la Boss Kise, kwanza Kise kama Kise kwanza ni baba yangu anaitwa Kisebwelo. Kwa hiyo kwenye Kisebwelo nikaamua kuacha herufi nne za mwanzo, kile kifupi K I S na pamoja na E ili iitwe Kise. Alafu boss kama bosi nimejipa mimi kama binafsi kutokana na utajiri ambao nilikuwa nao wa mistari, kutokana na mashairi mengi ambayo nilikuwa nayo, hata uniamshe usiku wa manane muda wowote saa yoyote, nina utajiri mkubwa, ndio maana nimeamua kujiita boss. Alafu mbele niweke na Kise. Kwa hiyo Boss Kise, lakini sio utajiri wa pesa wala magari wala majumba.
Au sio? Ukisha tuende kwenye main point. Awali mmeniambia kwamba mmekuja kufunika kundi la Mabantu. Hivi nyinyi hiyo kauli mlioniambia mnaiamini na Mabantu mnafahamu vizuri au mnaongea kama mnaotoba? Kwanza mnithibitishie tena, mongea watu wawasikie. Tunaanza na wewe na Dully Brown.
Ya, yani kiufupi naweza nikasema uwezo tunao. Ya, kutokana na uwezo tuliokuwa nao mkubwa, umeona, na watu wanaotuzunguka. Kwa yani Mabantu ni kawaida sana kwa wanachokifanya na kwa jinsi uwezo wetu tuliokuwa nao tunaona kwamba ni kawaida sana wanachokifanya, so wategemee mabadiliko makubwa sana kutoka kwa The Genius Crew.
Au sio? Wewe unazungumziaje kuhusu kundi la Mabantu? Maana Mabantu wanatisha kila sehemu. Kwanza staili yao ni ya tofauti, wamekuja na tofauti ya staili ambapo sasa hivi kuna wasanii baadhi wameshaanza kuwaiga. Hivi unawakika kweli mtaweza kuwafunika Mabantu?
Unajua kitu kimoja kwamba watu wanapenda kuaminishwa siku zote, tunakuwa hivyo kwa sababu Mabantu kama Mabantu wao ni binadamu kama sisi tulivyokuwa binadamu. Especially wao wamepata airtime, baada ya kupata airtime wameitumia na kweli sasa hivi hapo kwenye soko na trend kama kawaida. Na mimi kama mimi leo hii na haso, ina maana kwamba niweze kufika hata zaidi ya wale Mabantu kama Mabantu. The Genius Crew tuna mpango mmoja mkubwa sana tena sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mabantu wameweza kutrend na kuhit kwa sababu wanapata promotion kubwa?
Promotion ukizingatia wamepata airtime. Hata mimi leo hii kwa mfano na miaka 25, wewe una miaka 27. Mimi nitafika tu miaka yako 27, ila wewe umewahi kufika kwa sababu umeanza kuzaliwa.
Au sio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba na nyinyi mkipata promotion kubwa mnaweza mkafunika Mabantu au mkawa kama Mabantu.
Ya, naamini tunaweza tukawa zaidi hata ya Mabantu yani.
Kweli?
Kweli kabisa, ni kutokana na uwezo tuliokuwa nao. So tutafika zaidi ya walipofika Mabantu.
Unasema kwamba mkipata promotion mnakuwa wakubwa kama Mabantu. Lakini tambueni kwamba Mabantu wanaandika na waandiki kawaida, jamani, wabunifu mpaka mtu aliyeumba ubunifu mwenyewe anasema jamani, mimi sijawahi kutengeneza ubunifu kama huu.
Yeah, of course inaweza kuwa sahihi au sio sahihi kwa wao macho yao ya kuwaona, na pia vile vile uandishi wao kwa watu wanavyosikia kwenye masikio yao. As soon as possible kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa fresh. Natumai mimi nakuhakikishia leo hii naongea. Yaani nadhani watazamaji wanaoangalia hiki kipindi na wasikilizaji wasiokuwa na macho ya kuangalia wanaweza kusikiliza hizi kauli zangu ambazo naweza kuziongea. Naamini kwamba hakuna chochote kinachoweza kushindikana na Mabantu hawezi kusumbua yeyote. Yeyote yule hawezi kusumbua yeyote. Hakuna kinyago unaweza kusumbua. Serious, I'm serious brother. Sure, sure, sure. Asumbue mtu. Wanafanya kawaida sana. Kawaida sana yani. Sema ndio hivyo umepata ya time.
Eti una uhakika huyu jamaa anachoongea kweli yuko serious au anazingua?
Ya, kwa uwezo wetu yani jinsi ulivyo, naamini Mabantu ni wa kawaida sana. So mashabiki wa mziki wategemee mabadiliko makubwa sana kutoka kwa The Genius Crew.
Okay, hebu kwanza tuachane kwanza na Mabantu, maana Mabantu washawasikiliza kwamba nyinyi mnakuja kufanya mapinduzi na mko tayari kushindana nao. Okay. Nyinyi kama The Genius Crew, kundi lenu hili lilianza vipi vipi yani? Mlipokutana mpaka mkaamua kutengeneza ile group lilianza anzaje? Kwa kifupi.
Bwana, yani The Genius kama The Genius, yani especially huyo alikuwa anaishi kivyake na mimi nilikuwa naishi kivyangu. Kweli tumekutana tu mitandaoni kawaida. Tena mtandaoni, oh inakuwaje dai bwana MC unafanya bwana mimi nafanya ndio hivyo si nini. Umeona? Tumebadilishana mawasiliano, tumekutana. Nakumbuka ilikuwa kipindi kiko naishi Temeke, naye mwana anaishi Temeke. Bwana mimi mwenyewe naishi Temeke. Ah, Temeke kweli bwana, unyama fresh nini safi. Hivyo tu yani tumekutana nini ndio tukaanza kufanya mazingira yao. Natumai kwamba ilikuwa kama mwaka 2018 yani.
2018.
Yeah, sure.
Mwaka 2018 ndio umekutana. Sasa hivi ni mwaka 2022.
Yeah, sure.
Hakuna chochote ambacho tumeshakisikia kutoka kwenu. Tatizo ni nini? Mnakwama wapi?
Ya, yani kiufupi kukaa kwetu kimya yani ndani ya hii miaka 4 tulikuwa tunalisoma game. So kwa tumekaa tumeelewa kwamba mziki unahitaji nini na kuna vitu kibao vinakuja yani.
Au sio?
Ya, kuna vitu vingi tu vingi na vingi na vingi yani. Kwa mashabiki wa mziki mzuri wategemee mziki mzuri muda wowote kuanzia hivi sasa.
Kutoka kwa Genius Crew.
Ya, kutoka kwa Genius Crew.
Mmesha kurekodi?
Yeah, sure.
Mrekodi ngoma ngapi mpaka hivi sasa?
Ndio maana nimekwambia tumeanza kucreate hilo kundi 2018. Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi moja. Ni kazi moja inaitwa Tunawachafua.
Ndio.
Ile kazi Tunawachafua tumefanya ni moja na mshikaji. Umeona, kwa ndio hivyo tuliua fresh nini, nikamwambia mwanangu tuiachie au tufanyeje? Hapana, tusikilizie kwanza. Tusome game linakuwaje, tukae yani tuwe wavumilivu ndani ya miaka kadhaa. Kwa hiyo mwaka 2022 da, sisemi sana, sisemi sana, sisemi sana.
Okay, katika ile kundi la Mabantu ni yupi unayemhofia kati ya wale wawili?
Hakuna cha twaa wala hakuna cha mu. Kazi kazi brother.
Wewe hapo.
Da, bado sijaona ise, sijaona kabisa.
So washikaji, naomba sasa mtupe mistari au sio? Muonyeshe uwezo wenu, muonyeshe mnawezaje wote kwa pamoja. Okay, mnataka mpige wote kwa wawili au moja moja?
Alafu nilisahau kwa usichokijua kwanza, hii The Genius kama The Genius kwa sababu tunafanya muziki tofauti tofauti. Sawa, lakini sana sana kabisa tumebezi kwenye masuala ya rap.
Rap eh.
Ni hip hop. Kwa hiyo hata ndugu mtazamaji sasa hivi anavyoweza kutazama labda hii issue asiwe anapata wasiwasi kwamba kwa nini Mabantu? Mbona washikaji wanafanya design hii ya muziki alafu wa Mabantu mbona nao wanafanya design hii? Umeona, kwa sisi tunafanya muziki tofauti na Mabantu, lakini tunaamini kwamba tunaweza kufanya kama vile wanavyofanya na Mabantu pia vile vile.
Sema Mabantu na wenyewe wanafanya hip hop. Sema wakati wa kufanya hip hop ngumu, sasa hivi wanafanya hip hop ya biashara. Na nyinyi mnafanya hip hop zile ngumu kupaa au mnafanya hip hop zile laini?
Kitu kimoja, zote zote tunafanya. Zote zote tunafanya, ndio maana kuna vimeo vingi vipo ndani. Kwa hiyo mwaka 2022 ndio tumeamua kabisa, yani mwaka ukigeuka tu. Ikishaanza kufika tarehe 1, yani mwaka umegeuka tu, ndio tunaanza kazi rasmi, tunaanza kazi la rasmi. Na kazi tofauti tofauti zipo hizo za kubukubaa, sio ni kwa sababu kubukubaa ndio misingi ya nguzo tano za hip hop. Asikwambie mtu, asikudanganye mtu hip hop hailipi, si hip hop nini vina hivi, hapana.
Okay, mimi hapa uwanja, onyesheni vipaji vyenu sasa.
Mimi nawapisha watazamaji, okay?
Bwana yo yo, Showboy Boss Kise from the Genius Crew, Moyo Finest. Listen me what I'm talking about. Game ulianza kitambo, mitoka henze minipo kigambo na madogo na mayange mitambo nitemua na uone lambo. Mi mjeshi kamili siwezi bishana na nyinyi migambo, sitishiki, sibabaiki. Watoto leo amujui muziki. Naishi kwa show, nyie mnaishi kwa kiki. Na levu zangu haki nani hamzifiki, lem zangu so freshi, but nami upate deshi, buskisi mtestesi, na kama soka mi ndo Messi, tusibishane kwenye mechi, mashabiki ndo tabeti. Na kuna mayang wanajiita malunya, hawana udugu na mila, wao na Nike na Adidas, mwenzao mimi nafia. Wewe ukifuata moto kisa si utatoka tatu bila, sio mziki mpaka mpira, itabidi uzisome dira niga. Bwana Showboy, tupo wawili hapa.
Yeah, Dully Brown TZ. Yeah, Mnyamwezi fulani hivi. Yeah, mapenzi wena mimi wengine watakudanganya, hamini baby, weni asmini chanya, usinite playboy, kwako nita pray mpaka oi, makini na shiringi sizame tundule toi na natamba, yani bamba tu bamba, chana na mabisho, suruali chini ya mkanda jogo, so butterfly kabla ya chai na wiko livo hai, sita kwa sita nipata shika mana chuchu mchangoma machizi mpaka wanakoma nikipita na kitadu. E bwana noma mtoto livo baby face, kwako niko fresh, hata wakiponda hakuna kesi, mtoto wezere figa matata kwako shafata mkija ngedere rindo matata bila mashaka sitembezi tena lungu kama komede kipepe na staki tena chuvungu zaidi unaongezea makeke Dully Brown TZ. Yeah, Mnyamwezi fulani hivi, yeah. Ha.